Firmly, we are good to go.
Tukisonga mbele ni kwamba viongozi na wanachama wa The People's Renaissance Party PM wameanzisha kampeni za kuimarisha chama hicho kupata umaarufu na uungwaji mkono kote nchini. Wafuasi hao wa chama hiki kipya katika kaunti ya Trans Nzoia kinachohusishwa na mbunge wa Saboti Caleb Amisi kimeanzisha pia kampeni za kumpigia debe mbunge huyo kuwa kinara wa chama hicho kinachotarajiwa kufanya mkutano wake wa kwanza wanachama siku ya Jumanne jijini Nairobi. Wanachama hao wamesema chama hicho kiko tayari kuwahusisha Wakenya wote wakiwemo vijana, kina mama na wale wanaoishi na ulemavu kuendeleza siasa za kumwondoa mamlakani Rais William Ruto katika uchaguzi mkuu wa 2027. Wakizungumza mjini Kitale, wafuasi hao wamesema kuwa kando tu na kutetea haki za walemavu, pia kina lengo la kuwa na uungwaji mkono katika mrengo wa upinzani, hasa ule wa Linda Mwananchi, wakiwataka viongozi wa vuguvugu hilo kujiunga na chama hicho.
Hii party imeamua ya kwamba itawezesha wamama, na kama tunavyojua ukiwezesha mama umewezesha jamii nzima. Vile vile kama wamama tumeamua ya kwamba tunaenda Nairobi ASK kwa mkongamano kubwa la kipekee, kongamano la delegates. Tumeamua tunaenda kujiunga na wamama wengine.
So tunaomba kwamba watu walinda mwananchi, hiki ndio chama kinachowafaa ili kuongoza, wasing'ang'ane na vitu vingine. Oh, sijui unataka kwenda kuregister vyama vingine. Chama ni hiki cha People's Renaissance Movement.
Sisi kama wanachama na viongozi wa Trans Nzoia County tunaunga mkono kwa dhati Mheshimiwa Caleb Amisi kuwa kiongozi wa party hii mpya ya People's Renaissance Movement.
Tukitoka kule kaunti ya Trans Nzoia tuelekee hadi